Naam, karibu tena. Hii ni 10 over 10 podcast. Hii ni episode yetu ya 5 na leo tutazungumzia, je, kubadilisha makazi au nchi, kuhamia nchi za kigeni kunaweza kukuletea mabadiliko au maendeleo yako binafsi? Na tutazungumzia jinsi gani kumekuwa na ongezeko kubwa la vijana wa Kiafrika wanaohama kutoka nchi za Kiafrika na kuhamia nchi za ughaibuni. Tumeona mataifa mengi ya West Africa wakivuka hata bahari zile za Pacific na kujaribu kwenda kutafuta maisha bora nchi za Ulaya, pamoja na watu wa East Africa, South Africa, kote huko tukiamua kutafuta mbinu na fursa mbalimbali zinazopatikana nje ya nchi. Basi siko peke yangu, niko na mwenzangu Kefa Victor.
Yes, Jackson. Kiujumla ni kwamba Waswahili ni moja ya interesting topic ambayo lazima tuizungumze pia kwa kina, kwamba kubadilisha nchi ni uamuzi mkubwa. Ni uamuzi mkubwa sana kwamba unaweza ukawa na matokeo makubwa kwenye maisha ya mtu binafsi.
Ndio, ni kweli, kwa sababu kuacha familia yako na kwenda kutafuta makazi sehemu nyingine ni jambo ambalo linahitaji ujasiri sana.
Mm.
Sasa sehemu yetu ya kwanza tutazungumzia faida za kubadilisha nchi kwa maendeleo yako. Ni faida zipi mtu anayehama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, sasa kinchi, anazipata kule?
Mm.
Tutende break, tukirudi tutaanza moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya kwanza.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Alright, karibu tena. Hii ni sehemu yetu ya kwanza ya 10 over 10. Mimi ni Jackson Lusagalika, niko na co-host wangu hapa Kefa. Sasa tutaenda moja kwa moja kwenye mjadala wetu. Ni faida zipi mtu anazipata akiwa ughaibuni? Hivi Kefa, wewe kwenye ukuaji wako, kwenye utoto wako, ulishawahi kutamani kwamba ipo siku itatokea utasafiri kutoka Tanzania kwenda nchi za nje?
Mm. Sijawahi kuwaza hilo swala. Sijawahi kuwaza kutoka nchi yangu kwenda nchi nyingine.
Okay.
Ila nilikuwa na mtazamo wa nchi kuingia nchi nyingine kwamba kunaweza kuka ni affect, umeona? Kukani affect kwa sehemu moja au sehemu nyingine, kwamba kukaniletea labda matokeo tofauti, kwamba ile experience, kwa sababu nilikuwa naona kwamba nikitoka mkoa wangu, let's say Dar es Salaam, nikaenda mkoa wa jirani labda Morogoro, kuna vitu ambavyo nilikuwa naona kama vinabadilika, kwamba kumbe hii sehemu napo kuna mtazamo fulani unabadilika. Kwa hiyo kwamba nikajua kwenda nchi nyingine zaidi unaweza kukapatikana jinsi kama hiyo ya idea tofauti, mtazamo tofauti.
Yeah, una mara nyingi mpaka mtu inafikia hatua anatamani kuhama nchi na kwenda nchi nyingine kwenda kutafuta fursa za kiuchumi. Hii inaletwa na changamoto pia anazozipata. Sasa kuna sababu nyingi ambazo watu wengi wanapitia, na kila aliyehama au aliyeondoka kwenye nchi yake anakuwa na sababu yake binafsi.
Mm.
Hebu tuangalie sababu ambazo ni common sasa kwa mataifa yetu ya Kiafrika ambayo ni uchumi na ukosefu wa ajira. Kwa sababu watu wengi wako radhi, ndio maana watu tunaitwa kwamba sisi watu tuliopo nje, sisi tunabeba maboksi, tunasafisha wazee, tunalea wazee, kazi za ovyo hizo.
Eh, kazi za ovyo ovyo. Yeah.
Lakini wewe ulikuja Taiwan kama mwanafunzi kusoma,
Kama mwanafunzi, visa ya student visa.
student visa.
Mm.
Hebu kwa experience yako sasa, labda umeshakutana na watu huko ambao hawakuja kwa visa kama ulikuja nayo wewe, walikuja tu kwa njia za kuhustle.
Hehe. Unajua hii lazima tuwekane sawa na wazi, imsaidie kila mmoja ambaye anasikiliza. Experience ni tofauti. Yaani mtu ambaye amekuja kwa njia labda ya organization kusoma na mtu ambaye anakuja kama kufanya kazi, experience ni tofauti sana, kwa sababu mwanafunzi anakuwa anajaliwa sana, anapewa yale matunzo fulani, care inakuwa ni kubwa sana. Lakini mtu ambaye anakuja kikazi, kuna kazi tofauti kwa blue collar job na white collar jobs, ndio?
Yeah.
Kwa mtu ambaye anakuja kufanya kazi ambayo ni special, zile kubwa, white collar, yani Wewe unajaliwa kuliko mwanafunzi, unaonekana ni mtu wa muhimu zaidi, professional zaidi.
White collar kama Profession.
Mwanafunzi anakuwa kuna level fulani, tuseme kama ni 10, tuseme mwanafunzi anakuwa kwenye 8, white collar job 10, blue collar job ambaye ni kazi za factory, viwandani, za social service. Huyu kiujumla kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni changamoto kwake. Care inakuwa ndogo kulingana, wanamhitaji sana kwenye masaa mengi ya kufanya kazi.
Yeah, sasa hapo ni baada ya mtu kufika sasa kwenye hiyo nchi, na hizo ni category, kwa sababu kuna watu pia hawaelewi kama kuna hizo kazi mbili tofauti, sababu watu wengi wanaamini tu kwamba umeenda nje, umeenda kubeba maboksi au kazi unayofanya ni kazi za ovyo.
Yeah. Yeah.
Lakini tumeshuhudia pia watu wengi ambao pia waliopo nje wakitoa ushuhuda kwamba hizo kazi ambazo zinaitwa za ovyo pia zina fedha nzuri ya kujikimu kuzidi hata kazi professional nyingi za nyumbani.
Nzuri, yeah, kabisa.
Lakini hivi wewe una imani kwamba kuna faida ya kupata fedha nyingi kwenye kudeki vyoo au kuna faida hizo baki Tanzania uwe mwalimu ulipo 500,000 na uingize milioni 3 ukiwa nje kwa kudeki choo? Hizo vitu viwili, hebu nipe mtazamo wako.
Ni kujitoa kimasomaso kwa sababu ukiajiriwa nje kazi ya kawaida mshahara wake ni mkubwa sana, ni professional mkubwa sana Tanzania.
Okay.
Milioni 3, milioni 4, pesa ya kawaida ya chini.
Ya kawaida.
Yeah. Sasa tatizo linalokuja ni freedom, unakuwa hauna uhuru kwa sababu wanahitaji sana, yani wana demand mabosi muda wako sana, wanauhitaji muda wako.
Muda wako.
Lazima ujue kwamba katika mwaka huu, mwaka au miaka 5, mwaka mmoja au miaka 5 ya kwanza unakubali ku replace, yani kuondoa freedom upate pesa. Ili kama unaweza ukajiajiri, unaweza ukajiajiri baada ya hapo, lakini ukiwa nyumbani unakuwa free, pesa yako 500,000, lakini ndio hivyo unahitaji muda mrefu zaidi wa kufanya kazi, ingawa unakuwa na vitu vyote viwili, freedom, una ndugu jamaa na marafiki karibu na wewe, lakini ukiwa nje unatakiwa uondoe mtazamo wa kwamba eti kuna mtu lazima atanijali. Ukikutana na rafiki yako upo nchi za nje, usitegemee kwamba atakuwa na muda wa kukujali wewe. Yani inabidi uondoe kwamba wewe upo lonely, upo kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya kutegemea rafiki, ndugu na ambao unakutana nao huko nje.
Yeah, na kwa sababu tunazungumzia faida za mtu ambaye amehama nchi yake na kwenda nchi nyingine kutafuta kipato, faida nyingine mojawapo ni kwamba yule unajiexpose na watu wengi tofauti na utapata maarifa mengine tofauti na mtazamo chanya ambao ni tofauti, ambao tumeshuhudia watu wengi hata miaka ya zamani waliokuwa wakisafiri au kuweza kwenda kusoma nje au kwenda kutafuta maisha nje.
Kabisa. Ndio.
Wale waliobahatika kurudi kuna mambo mengi wamekwenda kuyapeleka nyumbani na kuyafanya. Ndio maana hata unaona rais wetu pia naye anatoka. Unajua kutoka kuna faida yake ya kwenda kutafuta experience, lakini haujaambiwa kwamba ndo uhame.
Kutoka ni muhimu, ni muhimu.
Sasa sisi leo tunazungumzia watu wawili wote hawa, aidha anayehama au anayekuja tu kwa kusoma na kwa muda fulani na kurudi nyumbani.
Yeah.
Yeah, sasa faida nyingine inaweza ikawa kupata maarifa kwa wanafunzi sasa hapo, kwa sababu anaenda kupata elimu nyingine tofauti na mchepuo system yetu ya kishule. Sasa hebu turuke moja kwa moja kwenda kwenye swali lingine hapo ambalo linaweza likawa linasema kwamba kuna mifano mingi hai. Mfano Elon Musk alipohama kutoka South Africa na kwenda Marekani, na hata Mkenya jirani yetu Lupita Nyong'o, yeah, naye pia amejizolea umaarufu mkubwa duniani kwa sababu alifanikiwa kufanya kazi Hollywood.
Yeah.
Umeona?
Kabisa kabisa. Watu wengi wamehama, watu wengi sana, hata wasanii wetu wengi wa zamani wa katika tasnia ya bongo movies hizi waliondoka, wapo mabara, bara la Ulaya, wengine wapo USA.
Waliondoka eh?
Tunafahamu hata wasanii wengi wa muziki wapo huko
Mfano kama Roma Mkatoliki.
Roma, wengine wengi sana, wengi sana wa zamani.
Kwani Roma amehama kwa kupenda au amelazimishwa? Au amekimbia nani?
Au jamaa na mambo mengi hatumjui kwa sababu yeye bado naona anazidi kufanya kazi zake, yupo anafanya maisha yake.
Fanya maisha yake.
Kwa hiyo tunaamini ni
Sasa kwa nini wabongo wanamwandama kwamba wewe umekimbia huku nini siasa?
Ndio hiyo, ukichanganya kazi na siasa inaweza ikawa watu wakatazama kwa mfumo huo wa siasa, lakini naamini ni kwamba kijana kwa sababu alikuwa na elimu, si ndio?
Umekimbia familia yako.
Naamini ametumia elimu yake kuomba kazi nje, ambapo anaendelea kufanya shughuli zake za kila siku za kimziki. Ya, ni sehemu katika harakati. Unajua mtu bado ana familia Tanzania.
Na pia inasaidia hata kutatua tatizo la afya ya akili ambalo tumekuwa tumelipigia mara kwa mara. Nitakupa mfano mzuri.
Yeah.
Unamfahamu Raisi?
Yeah, mfahamu.
Unakumbuka changamoto alizozipitia za madawa ya kulevya kipindi miaka ya nyuma hapo? Alipitia changamoto kubwa sana kwenye mambo ya madawa ya kulevya, na ilifika hatua kuna post yake moja ya Raisi alisema kwamba ilibidi tu ahame kwa sababu hata alivyoamua kubadilika, lakini watu kwenye macho yao bado walikuwa wanamuona kwamba wewe ni teja, wewe hauwezi tukupa nafasi hii.
Yeah. Ilibidi ahame.
Kwa hiyo ilibidi abadilishe makazi. Sasa hivi yupo anaishi Ufaransa, nafikiri na familia yake.
Yeah, naona ipo vizuri sana hata ukiangalia jinsi ambavyo posti zake na kadhalika, ya very positive.
Sasa hivi anavyoengage hata na social media ni kama vile tayari ameheal. Mwingine nani? Vanessa Mdee,
Yeah, Vanessa Mdee naye naona alizungumza pointi ya kukosa amani katika lebo ambayo alikuwa anafanya, changamoto za mziki wa bongo na kadhalika, akaona atafute uhuru wake wa kwenda nchi nyingine, mahusiano, mikito ya pwani ipo vizuri, ipo vizuri yani.
na changamoto za muziki kibongo. Akakutana na soulmate, shemeji yetu Rotimi pale. Hivi unaonaje hii battle ya nani Jux na Vanessa? Jux naye ana mpenzi wake Mnigeria sasa.
Huyu jamaa si unajua watoto wa kiume ame move on, naona ana enjoy sasa hivi.
Kila kwa hiyo sasa ndio move on kwenye nchi hiyo hiyo.
Bado na yeye unaona anatengeneza ladha test za Nigeria, maisha yanaendelea. Ndio hiyo bado experience unachukua kule.
Ndio huko huko ex wako alipoenda huko huko na wewe unaenda huko huko.
Yaani wewe chukua Nigeria na mimi nachukua Nigeria.
Ili
Upate test the same.
sasa hapo nani aliye move on? Wote wame move on au kuna mwingine aliamua au Jux alimwonea huyu Vanessa? Wewe unahisi?
Walikaa kwenye mahusiano muda, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hii lazima kuna effect kati ya watu wawili kwamba mazoea haijalishi kwamba mimi ndo nimekuacha au wewe umeniacha, bado utanikumbuka kwa mema yangu. Kwa hiyo naamini ile kuna intimacy fulani ambayo lazima itakuwa imepersist, ila watu wameshaanzisha familia tayari, inabidi tufunike kombe mwanadamu apite.
Yeah. Sasa kwa mfano kama unajua Vanessa historia yake ya kusoma, alisoma sana nje lakini akarudi kufanya kazi Bongo.
Yeah.
Na Jux pia alisoma China na yeye akarudi bado Bongo kuendeleza na harakati zake za muziki.
Ndio.
Unahisi kuna mvutano upi kati ya mtu ambaye amekaa nje na akarudi nyumbani? Kuna sababu zipi zimemfanya arudi na yule ambaye anaendelea kukaa kule, unahisi ni sababu zipi zinamfanya aendelee kubaki?
Hii niliyozungumza ya kwanza, uhuru. Uhuru wa kimawazo, uhuru wa kihisia ndio unawafanya watu wengi sana wanatamani kurudi nyumbani. Unajua unapokuwa nje, watu unaokutana nao katika hizo jamii wanakuwa na culture tofauti.
Naam.
Kuna jinsi ambavyo umezoea tayari nyumbani, machali wa home wa kitaani ni tofauti sana na ukiwa nje. Umeona watu wa nje katika nchi zilizoendelea hawataki ukaribu sana, ile social ni tofauti sana.
Kwa sababu yani ile social life huko interaction haipo.
Kwa hiyo mtu anarudi nyumbani kutimiza ndoto zake, tayari ameshafikia level ambayo alikuwa anataka ya kiufahamu au kifedha. Kwa hiyo mtu anarudi nyumbani kuweza kuanzisha maisha.
Na ile shida ya upweke ambayo tulizungumziaga, upweke mwenyewe, loneliness.
Ya, na upweke nao ni sababu kubwa. Familia yote ipo, unakuta haipo huko alipo yeye. Kwa hiyo inabidi urudi nyumbani uwe na uwezo wa kukutana na wazazi, ndugu, jamaa, si unajua.
Yeah. Sasa kuna changamoto pia kubwa kwa vijana ambao wanazidi kuathirika, wanaotamani kutoka nje ya Tanzania kwenda kutafuta maisha sehemu zingine. Unazungumziaje changamoto ambayo inawakuta wadada wengi ambao wanarubuniwa, wanaenda kufanya kazi za ndani kwenye nchi za Kiarabu na wanafanyia vitendo vya kikatili?
Mimi mara nyingi sana nimekuwa nikiwa na idea moja kwamba ya nilishakuwa na rafiki.
Ulishakutana na hizo habari?
Si unajua ukiwa unasoma shule hizi za kata katika kata tofauti za Dar es Salaam, wanafunzi wanakuwa ni wengi sana of course. Kwa hiyo pale tukimalizaga form 4 kunakuwa kuna story nyingi sana unazisikia. Ah, kuna huyu rafiki yako ameenda Uarabuni, kuna huyu ameenda nchi fulani. Mimi nachosema ni kwamba kwenda nje isiwe kama ndio sehemu kwamba lazima niende nje ili nifanikiwe.
Na unakuta kama ni kama trend tu, kwa sababu mtu unakuta kwa kuna maisha mazuri, anapata kila kitu, lakini anatamani tu
Yeah. Yani usifollow kabisa kabisa. Mtu anataka tu kwenda Uarabuni au nchi nyingine.
mtu kupiga picha, nini tunaita kuflex ile.
Kuflex hiyo inaweza ikakuathiri kwa sehemu kubwa sana. Unaenda nje ukiwa na mtazamo kwamba chanya, usiende kwamba nataka niende ili niweze kufanya kitu fulani nionekane nimefanikiwa. Hapana, unaenda kwa ajili ya kufanya jambo fulani ambalo itabadilisha maisha yako kwa baadaye. Kwa kama mtu unaenda kwa ajili ya trend, kwa purpose, unaenda kwa ajili ya trend, inaweza ikamuaffect mtu.
Tunaita purpose, nenda kwa purpose.
Ndio hiyo unaenda Uarabuni bila, unakuwa hauna uwezo wa kuchoose. Unajua ukienda sehemu, kwa mfano unaomba kazi, mtu anakuwa na control, wewe lazima ukae hapa, lazima ufanye hivi, lazima. Kwa hiyo unakuwa hauna uhuru. Sasa mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye mikataba, saini hapa.
Afu upo chini ya watu. Afu na wale jamaa si wanachukua passport yako wanaificha.
Yeah. Yeah, wakishachukua passport manake wewe tena mzee ndio imeisha. Inabidi ufate kila kitu ambacho wanakihitaji wao. Kwa hiyo kuingia nchi nyingine kwa mtazamo huo bila purpose unaweza
Kukakuathiri na kukuletea changamoto mbaya zaidi.
kuathiri sana sana sana.
Yeah, kwa sababu hata huku sisi tumejionea, tunaona watu wa mataifa kutoka Thailand na Philippines wanaofanya kazi za viwandani hizi blue collar. Ukizungumza nao vizuri watakueleza changamoto ambazo wanapewa na hawa mabosi.
I say
Tofauti na sisi kidogo, angalau sisi tumekuja kwa tulikuja huku kwa njia ya shule.
yeah.
Kwa hiyo kuna respect kama ulivyosema mwanzoni hapo. Sisi kwa sababu sisi tuna vibali halali.
Yeah. Una vibali halali. Unaweza ukaenda hata hizi kazi za kawaida za ovyo ovyo, lakini ukawa na uwezo wa kukimbia, kwamba umeenda ukaona pamoto hapa, ukakimbia, ukamwambia tu bosi kwamba mimi shule kumenitaiti, narudi shule.
Yeah.
Wanafunzi wengi sana wanalijua hili na diaspora wengi wanajua hii experience. Unaenda kazini, kazi ni ngumu kweli kweli mzee, afu unamwambia bosi kesho naumwa.
Yeah.
Bosi hana nguvu kwa sababu wewe kila kitu chako kipo kwenye taasisi ya elimu.
Naam. Sasa hem, tuende sehemu ya pili hapo hapo. Tuzungumzie changamoto za kuhamia sasa kwenye hizi nchi za kigeni, changamoto za kubadilisha makazi. Kuna baadhi ya changamoto tumeshazungumzia kama upweke, msongo wa mawazo pamoja na ile kupelekeshana kwenye time routine, ubize ule, tofauti na uhuru ambao tunaupata nyumbani kwetu.
Yeah.
Sasa kuna changamoto nyingine ambazo mtu anaweza akaziface. Labda mfano naweza nikakupa utambulisho. Mfano nikitoa mfano mdogo wa mtu maarufu kama let's say Barack Obama. Obama alivyo ni mtu maarufu sana ambaye alipitia changamoto ya utambulisho, either awe Mkenya au Marekani. Lakini ukiangalia sehemu kubwa ya maisha yake yote yeye ni Marekani.
Ndio.
The same thing na kina Elon ule South Africa na Umarekani. Lakini kuna changamoto nyingine pia ambazo tukija sasa sisi kwetu vijana wa Kiafrika, kuna ile mtu anajisahau akishafika kwenye hizi nchi.
Ndio.
Labda ni kweli Mungu kamjalia akapata mafanikio, lakini mtu anajisahau, anaanza kuingia kwenye tabia tofauti na wazaliwa.
Anataka kufanana na wazaliwa.
Unataka kuwa sasa, au mtu ameenda Marekani anataka kuwa naye Marekani sasa.
Unataka kugeuka yeye nigga.
Yeah.
Ile ni changamoto sana, na ndio maana ndio hii ukasema kwamba mtu unaenda nje kwa purpose, kwamba naenda kuishi kwa miaka kadhaa na arudi nyumbani, au unataka niende niishi moja kwa moja. Kwa sasa unapoenda na kutaka kuforce kwa haraka kuwa kama raia wa pale, kumbuka unaporoll na watu vijana wa pale ambao vijana na baba zao na mama zao ni matajiri, labda wanaweza akakuingiza katika matukio fulani ambayo wewe ukidakwa na polisi unakuwa deported, ila yeye anakatiwa tu dhamana, anakuwa free. Kwa hiyo,
Yeah. Umeona, changamoto nyingine ni ile kuwa mbali na familia. Sasa Kefa, nataka unipe sababu mbili au tatu.
Ndio.
Mtu kijana yoyote wa Kiafrika na imani walishakutafuta, wanakuomba labda uwape connection au michongo, bana bro, nataka tuje nije huko na mimi nipambane au nipambanie kombe.
Yeah.
Ni vitu gani vya muhimu mtu kama huyu akisha kuapproach unamshauri?
Cha kwanza kabisa na nachokipendelea sana kukiangalia kwa mtu ambaye anapenda kuhitaji ushauri ni uwezo wake binafsi wa kupata information.
Okay.
Kwa hiyo kama unategemea kila kitu upewe ushauri au uambiwe, na kati kuna Google, kuna mitandao, kuna website, tayari hiyo ni doa kubwa sana ambalo linaweza likakuumiza ukiwa nje, kwa sababu ukiwa nje Hata hizi passport, kufuatilia vitu vyako, kurenew zile residential permits, ni wewe mwenyewe unatakiwa kuwa unafahamu.
Mambo ya online.
Sawa. Kwa hiyo sasa usipokuwa na uwezo wa kukimbizana na information, hilo nalo ni tatizo. Lakini la pili ni kwamba mtu anapokuwa anaomba ushauri wa kuja
Hapo ngoja kwanza, hiyo point ya kwanza ni ya muhimu sana. Nataka nijazie kidogo. Umezungumzia mtu kujituma. Kujituma na kutafuta information sahihi za jambo lako, kwa sababu kumekuwa na changamoto pia ya sisi vijana wa Kitanzania kwenye kutafuta information ambazo mambo ambayo tunahitaji. Kila kitu mtu unataka upewe, labda hata kugoogle tu kitu chochote ambacho kitakusaidia kuprocess. Unakuta mtu mimi nipo Taiwan, right? Mtu anakuuliza anataka kwenda ku apply passport Tanzania, lakini hajui process. Process zipo kila kitu online, lakini bado anataka asaidiwe hata kujaza form.
Kujaza fomu, hata kiswali kilichopo katika fomu bado anataka umsaidie kujaza.
Yeah. Kwa hiyo hii ni changamoto eh. Ulikuwa unaendelea na point nyingine
Ya pointi ya pili ni kwamba kwa mtu ambaye anataka kuja nje, maana yake kwenye ushauri waga napenda mtu asikurupuke.
kwenye ushauri pale.
Napenda mtu asikurupuke kwamba nataka tu kuja nje. Unataka kuja nje, unataka kufanya nini? Okay? Sio unakuja nje, mwisho wa siku ukifika, mimi ambaye nimekupa ushauri tena, ndio ile watu wanasemaga ukifika naniliu airport unashangaa aliyekuita amekimbia. Mimi sitaki nikimbie, nataka nikupokee.
Okay.
Sasa unakuja kidogo angalau unajua tekniki za kuishi huko. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi inakuwa ni rahisi wewe kujimaintain, ila kwa mtu ambaye anakuja kwa ajili ya kazi,
Naam.
napenda sana mtu kama anakuja anakuwa amejipanga mwenyewe kwamba anaenda kuishi maisha ambayo sio tegemezi. Hautamtegemea huyo mtu ambaye anakupa ushauri tena, mwisho siku ageuke adui yako kwa sababu amekwambia siwezi kukuhandle katika hichi kipindi, kwa sababu unajua kila kitu kilichopo katika maisha ya nchi za nje ambazo labda tuseme exactly au specific zilizoendelea, nchi zilizoendelea, ni gharama sana kumhandle mtu mmoja tu peke yake.
Yeah.
Kwa endapo mtu anakuja na kutegemea tena ile ushikaji wa nyumbani, hilo nalo ni tatizo la pili.
Oh.
Kwamba kama unaomba ushauri, okay, unataka kuja, unakuja sasa una elimu gani? Okay, nina elimu ya form 6, basi apply katika institute.
Okay.
Mimi bwana naona matokeo yangu hayakuwa mazuri, lakini hata kama ni kazi, naenda kwenye website fulani. I say, mimi naona siwezi kabisa kwenye website, nisaidie tu niweze kujua gharama za kuja huko, nisaidie ili niweze mimi pesa tu nitaweza kuikusanya, lakini wewe nifanyie kila kitu. Hilo nalo ni tatizo sasa.
Yeah, kwa sababu mwisho wa siku unapokuwa hauna purpose na mipango thabiti ambayo wewe mwenyewe umeipanga. Unajua sio lazima uwe na framework ya kila kitu kwamba utafanya moja mbili tatu, lakini kuwa na initial plans ambazo ni zina strategy nzuri kwamba labda naenda kusoma au naenda kufanya kozi au naenda kufanya kazi, na ukajiwekea misingi na misimamo yako.
Yeah.
Lakini kuna watu wakifika wanabadilika, unakuta umejipangia hivi.
Yeah.
Ulishakutana na chachi boy afu akaja kuwa akabadilika amefika
Huko. So, anafika na change.
anafika na change.
Lazima, yani hata ufanyaje lazima uchange, kwa sababu mentality ya nchi nyingine kutoka nchi zetu za Africa specific, unakutana na watu wanaishi. Umeona watu wanaishi tayari. Hawaishi sasa kwa sababu labda wazazi walikucontrol, wanaishi free. Yani mtu kama anafanya kazi anapata pesa yake, anaamua jinsi ya kutumia pesa yake.
Okay.
Kwa hiyo nje ni pazuri kwa mfumo huo, lakini kwa njia nyingine ni kwamba ukienda kwa trend inaweza ikakuathiri sana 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 sana, kwa sababu unapata pesa ambayo ina uwezo wa kukupeleka katika njia ambayo unaitaka, njia ambayo unaitengeneza. Kwa hiyo pesa unayoipata kama unaitunza inaweza ikakufaidisha baadaye, na pesa ambayo unaipata ukiitumia katika anasa, ndio hivyo utastiki kuendelea kutegemea hizi ajira za blue collar jobs.
Naam. Si ndo maana Alikiba alisemaga Makmuga.
Ya Makmuga, unageuka Makmuga.
Ile story ile.
Ya kuna unageuka mtu ambaye mwisho wa siku unakuwa mfano katika jamii.
Yeah, kwa yani kuna vitu vingi vinaendelea ambavyo sio vizuri hata kwenye taifa letu. Hivi ulishasikia habari za wadada wa Tanzania, Malaysia na Hong Kong wanajiuza?
Wengi wanafanya hiyo kazi katika nchi za Asia.
Kwa nini wamefika huko ughaibuni ambapo kuna opportunity nyingi za kufanya, lakini bado wanafanya biashara ya kuuza miili yao?
Ndio maana nasema kwamba kwa mtu ambaye anakuja ambaye hana professional fulani, utajikuta mwisho wa siku unahitaji kwenda factories kufanya kazi ngumu, na ni kazi ambazo yani ni unageuka mashine. Sasa mtu, mimi nachoshauri ni kwamba basi kama ukiona wewe uziwezi kazi za factory, jipe muda kwamba nafanya ndani ya mwaka huu mmoja, nikimaliza nirudi nyumbani kufanya mishi ambazo zitanifanya niweze kuwa mtu wa muhimu baadaye. Lakini ukitumia hizi njia mbadala ukasema kwamba oh, nataka bado niendelee kuishi nje, una force kuishi nje, ndio mwisho wa siku sasa unageuka kuingia katika mambo ya vitu ambavyo havieleweki. Lakini sijajua kama kila nchi kuna hawa wadada poa. Kwa hiyo mtu anapoamua jambo la kijinga kama hilo,
Ni uvivu kwa sababu at the end of the day huku ajira, changamoto ya ajira huku sio ile mbaya sana kama nyumbani, umeona?
ni uvivu wa kufikiria ya. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi mtu unaweza ukafanya na vikakuingizia kipato. Ni ile tu matamanio ya kupata fedha kwa haraka na uvivu wa kufanya kazi, umeona? Kwa hiyo ushauri mwingine ambao unaweza nikajazia kwenye pointi zako, watu waache uvivu.
Mm.
Sasa kufikia hapo, twende break kidogo, tukirudi tutaenda sehemu yetu ya tatu, na sehemu yetu ya tatu tutazungumzia mbinu za kusimama imara na kufanikiwa katika nchi za nje. Nikukumbushe tu mimi na Kefa tupo nchini Taiwani. Kwa hiyo kwa topic hii basi tutakupa mbinu bora za kuweza kusimama na kufanikisha malengo yako ukiwa nchi za nje. Wewe kama una ndoto ya kusafiri, kaa mkao wa kula, twende break.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Yes, naam, karibu. Hii ni sehemu yetu ya tatu na hapa tutazungumzia mbinu za kusimama imara na kufanikiwa katika nchi za nje. Mimi na Kefa kama nilivyokuambia hapo awali tupo nchini Taiwan. Sasa tutazungumzia kuhusiana na experience zetu personally. Ni vitu gani ambavyo sisi tunavifanya au tumevifanya hapo awali ambavyo vimetufanya tusimame na kuendelea kusimama na kushinda vitu kama upweke, kushinda vitu kama changamoto za kiuchumi na kuweza kubalance vitu vyote hivi ili tuweze kuwa sawa.
Mm.
Sasa Kefa, hebu niambie vitu gani muhimu ambavyo wewe vinaweza kukufanya au huwa vinakufanya kushindwa sile swala ambalo watu wengi wao wanalisema la upweke.
Yeah.
Ni una sababu tayari upo Taiwan na tumekuwa tukilaumiwa sana na tunaelewa kwamba kuna upweke huku.
Mm.
Unatumia vitu gani au una ratiba yako au mambo gani huwa unatumia unafanya kuepuka hiyo changamoto?
Yeah, cha kwanza ni kama hivi umezungumza ratiba, si ndio?
Ndio.
Ratiba ni kitu cha muhimu sana kukufanya uweze kujikeep busy, yaani unakuwa busy, una feed ratiba yako vitu ambavyo unajua vitakufanya uweze kurelax mindset, vitakufanya uweze yani kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Ijumaa unajua upo kazini. Baada ya kazi unajua kwamba okay, mimi huwa napendelea kufanya kitu gani baada ya kazi. Either ni kupumzika, either ni kuongea na familia nyumbani. Yani unakuwa umetengeneza ratiba, hamna jinsi nyingine zaidi ya kuweka ratiba yako ikawa inakufanya uweze kwamba okay, sasa hivi nipo busy, sasa hivi nimerelax.
Naam.
Weekend unapenda kufanya nini? Kama ni mtu wa ibada, basi unajaza ratiba yako na ibada, umeona. Lakini kama ni mtu wa viwanja, kama kawaida unapiga viwanja. Kwa hiyo yani inakufanya kwamba okay, wiki ndio imeisha hiyo.
Yeah, yani cha msingi pia kitu kingine naweza nikajazia hapo, kitu ambacho kinaweza kukufanya kuwa imara zaidi ni kuconnect pia na watu. Watu wengi ni vizuri kujifungia ndani kuwa peke yako, lakini ni vibaya pia kuto kuconnect na watu kwa sababu kwa jamii yetu tunapokuwa huku, let's say wa Tanzania kwa Taiwan tupo wachache sana, na kwa ni vizuri kuconnect na watu hata wa mataifa mengine ambao unaweza mkawa kwenye the same pace tunaita, labda kama wote nyie ni foreigners.
Of course.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo wote mnaweza mkawa mnazipitia ni sawa za uforeigner huo. Kwa hiyo unapokutana labda na mzungu ametoka Marekani au Canada au Australia au nchi nyingine, kuna vitu ambavyo vina relate ambavyo mnaweza mkazungumza na ikakufanya kurelief ile hali fulani ya upweke.
Kabisa.
Kwa hiyo ukajikuta unapata watu wengine wapya na unabadilisha mindset yako.
Mi pia nashauri sana watu, kama unajua kupika, jaza sana ratiba yako na kujipikia. Yaani unajua ile ukiwa unajipikia kuna muda inakufanya yani una refresh, una refresh sana kwa sababu unaenda sokoni, unanunua mboga, unarudi unapika. Yaani ile pia inakupa muda mwingi wa kuweza kama ka exercise.
Ka exercise kama una relief vitu fulani hivi. Yeah.
Unakutana na washikaji, unapiga nao story. Ingawa pia lazima uwe makini sana kwa sababu scammers ni wengi. Kwa hiyo kwa foreigners unaangalia foreigners na foreigners. Kuna watu wengi ambao wanaingia nchi nyingine kwa mishe zao binafsi za scamming na kadhalika. Kwa hiyo ukishajua kwamba huyu ni mtu sahihi ambaye ni foreigner yupo fresh, unakuwa na ratiba kwamba kama ni mtu wa adventure kama hivi Kefa Adventures, unakuwa unaenda sehemu za vivutio za porini wapi na hapa na pale yani.
Na mfano mwingine mzuri ndo kama sisi hivi tunafanya podcasting labda kila weekend. Tunakuwa tuna ratiba ambayo tumeshaiweka, tunafanya hizi episode na kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yatatusaidia kwa namna moja ama nyingine, mimi na wewe au wewe na rafiki yako. Kama kuna kitu chochote ambacho kinakugusa, unaweza ukamtumia mtu ukashare naye na akapata kusikiliza na kujifunza vitu mbalimbali. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatoka imara huku nje, na inategemea pia na changamoto ya mtu. Lakini pia kuwa karibu na familia kama Kefa alivyosema, na kuwa na ratiba yako ambayo imesheheni vitu mbalimbali vya kufanya.
Kabisa.
Sasa kwenye kutatua changamoto ya kiuchumi, watu wengi tuliopo nje tuna mambo mengi ambayo tunayapitia, na huwa ni vigumu pia kwa hata kushare na nyumbani kwa sababu ya kuhofu ile tutawaweka mwe worried.
Yeah.
Unahisi kabisa ya mambo nikishare tena na nyumbani
Kwa sababu inajulikana ni ngumu sana kutuma pesa ya nyumbani ni ndogo. Kwa hiyo mtu hata kama akituma milioni unakuta inaishia kwenye labda chakula cha mchana katika siku 5 imeishaisha.
Okay, yeah.
Kutatua tatizo ni ngumu.
Sasa kuna pia kitu kingine ambacho huwa sio kitu kizuri kwa watafutaji wa nje, kwa sababu hivi, kwa nini watu wengi waliopo labda nyumbani Tanzania wanahisi huku fedha tunazipata kiurahisi sana?
Wanasahau kwamba ni kauli mbiu ile ile, ni kufanya kazi kwa bidii. Mimi nahisi hata ukiwa Tanzania au upo Kenya, upo Uganda, Burundi, popote pale ulipo, endapo utakapofanya kazi yoyote kwa bidii, kwamba labda kwa sababu watu wengi ambao wapo nje ndio ile ile unakuta anasemaga 9 to 5, si ndio? Mtu ana kazi ya asubuhi saa 2 hadi saa 11, akimaliza ana kazi nyingine au anaomba overtime kuanzia saa 12 hadi saa 5 usiku. Sasa huyu mtu kwa nini asikose hela? Wewe upo Tanzania unafanya kazi kuanzia asubuhi hadi saa 10, umefunga duka, umerudi nyumbani kukaa, au umelala au umeenda kwa washikaji. Huo muda ambao ungeweza kuujaza kufanya kazi, mimi naona popote unaweza ukapata fedha.
Kwa hiyo fedha ni popote, ni kujituma tu.
Fedha ni popote.
Yeah, lakini kuna swala lingine pia. Haujawahi kukutana na watu wanakuambia bwana, hebu Kefa nirushie ka dola 100 tu hapa. Ka dola 100, yani kwa nini dola 100 ni kama vile ndogo sana watu wanapokuomba wakiwa Bongo?
Au anakwambia tu nitumie buku 10, kwa sababu anajua buku 10 huwezi kutuma, utatuma laki.
Kwa hiyo anakuja na ile nani reverse psychology.
Unajua pesa ya kwa sababu huku lazima mtu ujue kwamba ukituma pesa kuna kiwango cha kutuma pesa.
Sio pesa kila 10,000 unaweza ukaituma, labda uwe unatumia sasa hivi mitandao ya kijamii imesaidia kwamba kuna kama hizi bank, sim benki za mkononi na kadhalika. Lakini kama unatumia njia nyingine tofauti tofauti, kunakuwa kuna limit ya pesa kutuma nyumbani, ambapo mi naona kwa jamii zetu sasa hivi inabidi tubadilike tu kwamba kama mtu anataka msaada kutoka kwa rafiki ambayo ipo nje, pia wewe unaweza ukawa msaada kwa rafiki ambaye yupo nje. Kwa hiyo yani kujituma kunaweza kukaondoa hiyo idea ya mtu aliyepo nje ndio mwenye pesa, au mtu aliyepo mkoani amuone mtu aliyepo Dar es Salaam ni mwenye pesa. Unaona hiyo kitu pia haifanyi kazi, ni perception tu.
Bado ni perception, the same thing, eh?
Yeah. Mtu aliyepo Dar es Salaam sio kwamba Dar es Salaam ndo kuna pesa kuliko mkoani. Hapana, hata mkoani kuna pesa. Kwa hiyo ni the same. Mtu aliyepo Dar es Salaam sasa anaanza kumuona aliyepo nje Kenya, Uganda ana pesa kuliko aliyepo Dar es Salaam. Ni idea ambazo haziwezi kutusaidia au kutupeleka popote.
Yeah. Sasa hebu imagine kuna unamfahamu Chimamanda Ngozi Adichie?
Hilo jina limekaa West Africa.
Huyu ni author, ni mwandishi wa vitabu vingi sana vya zamani.
Chimamanda Ngozi.
Chimamanda Ngozi Adichie. Huyu ni mwandishi maarufu sana kutoka Nigeria. Alipohamia Marekani aliendelea kusimamia maadili na tamaduni zake, na yani tangu kipindi hicho pia amefaulu sana kuonyesha utamaduni wa Kiafrika kupitia maandiko yake kwenye vitabu, na duniani kote watu wametokea kuyapenda sana.
Okay.
Huyu Chimamanda alielewa umuhimu wa kuwa na kitambulisho binafsi, kwa sababu unajua sisi watu wengine tunapotoka nyumbani kuja huku kwenye nchi za watu, tunataka kama vile tuachane na tamaduni zetu, tuanze tujivike zile tamaduni za kigeni. Ndio maana sisi tukaamua hata kuja na Authentic Swahilians, kwa sababu lengo letu pia ni kuendelea kuuenzi Uswahili wetu na Utanzania wetu, kwa sababu sisi tumekuja huku na tumeona watu wanavyo embrace culture zao, yani wanapenda culture yao, wanapenda lugha zao, na sisi tukaona why not, Kiswahili ni kitamu, sababu hamna kitu kizuri kama kuongea lugha yako na Mtanzania mwenzako kwa Kiswahili.
Ndio. Waswahili wetu. Sana. Hakuna kitu kizuri kama hicho.
Yeah, lakini
Yaani nimeongea kutoka ndani ya moyo. Unajua ukiwa nje kwa mfano unakuta wiki nzima upo na washikaji ambao foreigners wote mna linki na lugha moja, English.
no. Yeah.
Kwa hiyo ukija kukutana na mshikaji wako mkaanza kuongea lugha yenu ile inakufanya relax sana. Hata oksijeni unavuta nyingi na inakaa ndani ya mapafu kwa muda mrefu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni afya nzuri sana kutumia tamaduni yako.
Yeah, of course. Kwa hiyo tutakiwi bana kusahau tamaduni zetu bana. Hebu tuunge tute sehemu ya 4 hapa. Tuzungumzie wakati sahihi wa kubadilisha makazi sasa, muda sahihi wa kuhama. Yaani ile ifike ile time sasa wewe unatamani sasa labda kuhamia kwenda Marekani, kwenda Europe au kuja Asia huku sisi tulipo. Na kuna kasumba fulani watu wanaamini kwamba maisha yanapatikana Marekani tu. Yaani kila mtu anapigania kwenda Canada, Marekani.
Yeah, hiyo hizo zinaitwaga harakati za mtu mweusi.
Kwa nini watu wanashindwa kufunguka kwamba kuna maisha pia pengine? Unajua wa Nigeria hilo walilijua siku nyingi, na ndio maana hawakosi mahali. Yaani kila mahali wapo.
Kila nchi wao ndo wanakuwaga mara nyingi wa kwanza kuwa mtu mweusi.
Wa kwanza kuigundua.
Yani kwa mfano tu, nakumbuka kuna wakati fulani tupo huku Taiwan, nahisi miaka 2 au 3 iliyopita. Unakuta mtu anakuambia nilikuwa hapa miaka 30 iliyopita. Umeona mtu, yani manake miaka 30 ndio Taiwan ilianza kufungua mipaka.
Yeye tayari yupo
Ehe, manake ya kukua na Mtanzania au Mkenya au Muganda.
kabisa.
Kwa hiyo wao jamaa notion ya kwamba sehemu fulani ndio kuna maisha hawana.
Hawana. Yaani wao wanaamini kwamba mimi nitafanya maisha popote.
Wao kila sehemu. Yeah. Na wapo matajiri wengi sana mpaka leo Nigeria, wapo pale pale hawaondoki kwa sababu wanajua kutumia resources zao.
Na wanaamini katika kuweka makazi na kutulia na kufanya maisha.
Na pia Tanzania pia wapo watu wengi sana, ila tu hasa hasa vijana wa sasa hivi ndio idea inakuwa ukienda Ulaya au ukienda Amerika au Asia ndio unafanikiwa, lakini Nahisi kikubwa ni exposure. Kwanza uwe na tabia ya kusafiri safiri, kwenda mikoa tofauti tofauti, utajua tu kwamba okay, kumbe kwenda nchi zilizoendelea sio kwamba ndio kufanikiwa. Ukienda, unaenda kwa ajili ya purpose fulani, labda umeenda kutembea kuangalia mazingira au kuangalia jamii zao, umeenda kufanya project fulani, umerudi nyumbani, upo vizuri, yani kama kawaida.
Sasa ile swala la kujifungia, unajua kwenye history, nyie watu mliofanya history, kuna mtu anaitwa Vasco da Gama.
Yeah.
Yeye alikuwa ndio mzururaji mkuu duniani.
Mzururaji mkubwa duniani.
Jamaa alikuwa tulii, ndio maana akagundua vitu vingi sana. Sasa naam, basi hiyo ni sehemu yetu ya nne, wakati sahihi wa kubadilisha makazi. Nataka tuzungumzie sasa hapo. Yaani imefika sasa ule muda unataka kubadilisha makazi, kwamba unasema yani bana, now is the right time nifanye mishemishe niondoke.
Ndio.
Yeah, kwa kijana ambaye sasa hivi ndo anahisi kwamba bana mimi sasa hivi I'm ready. Yani sasa hivi bana mimi nataka nyie mabro bana nyie nipeni tu link hapo au nipeni mbinu, tumpe mbinu sasa huyo kijana.
Akamsikilize Chimakeke kwanza.
Toka magetoni au sio? Kwa hiyo yeye anaishi sasa hivi ndo yupo ready kwamba bana mimi nataka niondoke nikatafute zangu life. Kwa hiyo kuna cha kwanza, sawa, kwanza hongera kwa kuwa na wakati ambao ni sahihi na unahisi uko ready, lakini nataka nimshauri kitu. Kuwa tayari au kuwa ready kwenye mind haimaanishi kwamba ipo tayari ndio muda wako sahihi wa wewe, kwa sababu kuna tofauti kati ya kuwa tayari na muda sahihi.
Kabisa.
Yeah, unaweza ukawa tayari lakini sio muda sahihi na ukafanikiwa kabisa ukaja, lakini ndio hivyo ukakutana na changamoto kibao na mwisho wa siku mambo yakawa shagara bagara.
Ya, ningesema hivi kwamba uamuzi wa kuhamia nchi nyingine unahitaji sana uangalifu. Na zaidi ya yote ni ya kuendelea mbele katika mazingira magumu. Yaani ukiwa na huo mtazamo utaweza kujituma na kuwa na mtazamo kabisa mkubwa ambao utaweza kukufanya uweze kufanikiwa popote ambapo unaweza ukawa.
Yeah.
Yaani ukaishi popote, ukafanikiwa popote. Kwa hiyo ukiwa na huo mtazamo, hiyo ndiyo njia na fursa ya kuweza kukufanya ukafanikiwa ukiingia katika nchi nyingine tofauti.
Of course. Kwa hiyo kuna kazi kubwa mtu anatakiwa ifanye. Cha kwanza kuangalia nani fedha kama inaweza kukutosha na unaenda kufanya nini. Yaani ile purpose ndio bado tunarudi pale pale.
Usisaini mikataba migumu ambayo itakucontrol, itakufanya uwe na matatizo makubwa, uanze kulia, kutaka kuchomoka kwenye mikataba ambayo unajua kabisa mkataba umeandika miaka 5 utakuwa unalipwa kiasi fulani. Kazi zako ni kufanya ABC na unajua hujai kuifanya hiyo kazi, hauna experience. Yaani hapo ni kuwa makini sana.
Yeah. Sasa na kuna ule utapeli. Nafikiri ushaikutana na watu wanatapeliwa sana kwenye mitandao. Nataka tuende break, tukirudi sehemu yetu ya mwisho tuzungumzie ma scammers wanaotapeli vijana wengi wa Kiafrika wakiwachaji fedha kwamba bana mimi nitakufanikishia mpango mzima.
Yeah. Nipe milioni 7.
Sasa sisi tutamwambia kijana yote anayetusikiza ambaye anatamani kutoka kuja nje kwamba ni njia gani sahihi anaweza kazifata ili asitapeliwe fedha.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Bana, mambo vipi? Karibu sasa. Hii ni 10 over 10 podcast na hii ni sehemu yetu ya mwisho leo, sehemu ya 5. Na hapa tutaangalia kwamba jinsi gani unaweza kuepuka matapeli wa mtandaoni hii unapoamua au unapokuwa na mpango wa kutoka nje ya Afrika kwenda kutafuta maisha ughaibuni. Kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wakiibiwa fedha zao wakidanganywa na watu wengi kupitia email, kwenye mambo ya social media kama Facebook, wapi maajenti hawa, maajenti uchwala tunaita. Na kuna maajenti wengine kabisa wako registered hata Bongo pale, lakini wamekuwa wakiwaibia watu fedha, wanakuambia hii non refundable, yani kwamba haitarudi.
Kwamba watakuprosesia visa, wanakutafutia kazi labda nchi fulani na nchi fulani. Je, tunaepukaje hizo changamoto? Kefa, ulishawahi kupokea kesi yoyote labda mtu ameibiwa fedha kwa msingi huo akitaka kutoka?
Sasa shida inayokuja ni ndio, of course ni kweli, lakini mtu paka anaibiwa pesa manake huyu mtu hana tabia ya uchunguzi, hana tabia ya kufuatilia vitu. Kwa hiyo anapenda kurahisishiwa vitu, na tabia ya kurahisishiwa vitu ndio scammers wanapohusika. Scammers wanapenda sana kusaidia watu ambao hawapendi kujituma. Kwa hiyo unakuta mtu anakuambia, kwa mfano nishai kupokea siku moja, mtu anapiga simu, anatuma text nyingi, unajua bwana bro, niliwahi kuibiwa pesa, naomba nisaidie niweze kufanikisha jambo langu kwenda nchi fulani.
Okay.
Unamwambia pole, lakini kuna hii linki, fuatilia, fanya ABC. Anakwambia mimi sijui chochote, yani nataka tu unisaidie nijue pesa inahitaji kiasi gani niweze kuingia, nisaidie tu nijue tu pesa ni kiasi gani. Sasa unajiuliza wewe, wewe kweli unataka kwenda nje, kwa hiyo mimi na tiketi nitakuletea hapo airport au inakuwaje? Kwa hiyo kama unataka kufanikisha jambo lako la kwenda nje au upo nje, usipende kurahisishiwa kila kitu.
Slope.
Penda sana mtu akutumie
Yaani slope ile. Mtu anataka afanyiwe kila kitu.
kila kitu.
Aletewe tu document kwenye meza yake.
Na usipomsaidia anakutukana, anasema umsaidii na kadhalika. Lakini ukipewa pia linki, unaangalia kwamba hii ni linki official, au unaenda kwenye kampuni husika, unaangalia, unasoma zile information kwamba okay, kumbe natakiwa nifanye hivi na vile na vile. Wewe unaweza ukaomba msaada tu pale ambapo labda let's say umeenda katika hiyo nchi, kuna vitu ambavyo huvielewi, kuna vitu vinavyojulikana bwana. I say, mtandao gani mzuri wa kutumia wa simu? Mtu anaweza kukuambia bwana, hebu nenda kwenye mtandao fulani. Nipo katika city fulani, sehemu gani naweza nikaweza kuenjoy weekend? Hivyo vitu vinajulikana, si ndio? Au nataka niende kusomea katika bara fulani, je, chuo gani ni kizuri? Mtu anaweza akakupa linki akakwambia nenda apply hapa na pale. Kwa kuna vitu vya kusaidiwa, lakini kuna vitu ambavyo huwezi kutegemea kusaidiwa. Ukihitaji zaidi sana, hapo ndo unakutana na mascammers.
Of course, hilo ndo swala ambalo watu wengi wavivu na wazito wanaishiwa kutapeliwa fedha, kwa sababu huyo mtu ambaye anakutapeli fedha ameshaona wewe ni mvivu wa kufanya jambo fulani au hata kudig to information simple. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mazingira ambayo wewe utamforce yeye akuchaji fedha tofauti sana hiyo huduma ambayo unaihitaji.
Yeah.
Kwa hiyo na hapo Kefa amezungumzia namna ya kuavoid hicho kitu na scenario ambayo hata amekutana nayo, lakini kuna namna moja ambayo unaweza ukaifanya na ukawa unaepuka hao maskama. Cha kwanza, jitahidi sana kwanza kuwa na focus, kujua ni taifa lipi unataka kwenda. Weka note. Kama mfano, tutoe mfano unataka kwenda labda Marekani ambapo ndo kimbilio shamba la bibi. Watu wengi si ndo tunapenda kwenda huko bana.
Yeah.
Haya. Yaani fanya research, jua hata website za kiserikali za Marekani ziko vipi. Zina identity yake tofauti. Alafu kama unaenda kama mwanafunzi, make sure ujue criteria zote, mwanafunzi anahitajika kuwa na sifa zipi ili akasome kwenye chuo cha Marekani au shule ya Marekani.
Kabisa.
Yaani document zile zote ziorodheshe pale. Sababu kama hujui hilo, wewe unaenda tu pale wanakuambia unahitaji 1 2 3 kufanya mtihani huu labda wa SAT, kwa sababu Marekani kuna mitihani ya SAT, CAT hiyo ya nini nini, kama TOEFL, yani hiyo ya English Proficiency, ya IELTS ni ya nani ya Uingereza.
IELTS.
Wamarekani wanatumia TOEFL. Sasa jua kwanza hizo criteria zote zilizo mitihani, alafu mwisho wa siku ufanyeje? Uanze kutafuta sifa moja baada ya nyingine unaihifadhi. Umeona? Lakini hauna document zote, haujui, unaenda kupewa information zote bana agent, mtakuja kuelewana pabaya, kwa sababu vitu vingine ni juhudi zako na ni vitu ni gharama simple sana. Kitu kingine, we muhusika, kwa sababu hapa tunazungumzia muhusika, huenda ni kijana na wazazi. Wazazi hawawezi kuja kukutafutia wewe labda chuo au nini, wewe ndio utakao ujitume sasa. Tafuta kama ni watu Waulize kama ni vyuo, vigoogle, labda universities in nchi fulani, angalia kozi unazozitafuta, kuna website sasa hivi kila kitu kipo kwenye kiganja. Kwa hiyo matumizi ya kompyuta ni muhimu sana katika kutafuta information.
Yeah.
Otherwise tutajikuta tunarudi pale pale, unapigwa hela na hela zijarudi, au umepoteza hela na hela zijarudi, au umefeli hata visa na vile ya visa huwa hairudi kwa sababu haukujiandaa hata namna ya kujiexpress kwenye nini, kama hata unaenda mtu kwa ajili ya kazi.
Yeah. Of course, kwa sababu scammers wanachoki target sana ni ile wanasemaga kama tuseme ka excitement ka muda mfupi ambako wewe unakahitaji.
Umeona?
Yani kuna sehemu wanakuleta kwamba unajua kupata visa ni ngumu sana, unasema yes, kwa hiyo sisi tutakupa visa. Sasa ukishasikia visa unachanganyikiwa, wakati visa ni kwamba umeshapata admission chuoni tayari, umeshakata tiketi, unaenda tu pale ofisini katika ubalozi husika, unasema mimi nimepata admission na tiketi hapa, naombeni visa. Mtu kwa nini asikupe visa? Anakupa visa kwa urahisi kabisa. Kama hauna matukio ya criminal records, hauna sababu za kukosa visa. Kwa hiyo wanatumia vitu ambavyo wakikuambia scammers wanajua hiki kitakuchanganya kichwani. Kwa hiyo mimi nahisi tusikilize huo ushauri wa Jackson, na urahisi unakuwa ni pale ambapo ukiwa unajituma kufuatilia zile information, basi hakuna cha kushindwa mpaka uanze kutegemea msaada kwa watu ambao wanahitaji pesa.
Information zote. Yeah, kitu kingine ni kuangalia watu sahihi wa kuuliza information. Yeah, kuna mtu unaweza kuwa unamfahamu, labda mlishawahi kumingle, kusoma naye, au unamfahamu kupitia mtu fulani, kama tayari yupo abroad, unaweza kumcheki yule, na imani hawezi kukudanganya kama ni atakwambia ukweli.
Yeah.
Lakini kama hata kuwa na nia kukusaidia, basi usikate tamaa, kuna namna nyingi unaweza kupata msaada. Cha msingi tu usikate tamaa, afu sio swala la kuamka na yaani unalala na kuamka limefanikiwa.
Kabisa.
Ni process na ni journey, ni maandalizi.
Ni process.
Kwa watu wengi wanafikiri kuja nje ni swala la kupanga ndani ya miezi 3, 6 unaenda. Ni swala ambalo unaweza ukalipanga hata miaka 3, 2.
Kabisa.
Unaanza kujiandaa miaka 2 yote au mwaka mzima wote. Unaanza kuandaa, afu unapanga, una plan. Yaani ukiwa na time frame kubwa, I'm pretty sure kwamba ni lazima tu utakuja ufanikiwe. Tofauti na ile mtu tayari ameamka tunamzuka kapata hela,
Usiharakishe sana. Ukiharakisha sana ndio utatafuta mtelezo.
utaingia kwenye nani. Kwa hiyo uvumilivu na maandalizi ya muda mrefu ni swala muhimu sana unapokuwa na plan safari ya kwenda kuanza maisha nje. Nitakuwa ufanye utafiti hata kwenye hiyo nchi unataka kwenda, wanazungumza lugha gani? Je, kuna opportunities za kufanya kazi? Kwa sababu kuna wanafunzi wanasoma hapo China mainland. China mainland hawafanyi kazi, sio kama sisi hapa Taiwan, sisi tunafanya part time.
Yeah, uruhusiwi kufanya kazi. Nimesikia na Malaysia pia uruhusiwi kufanya kazi.
Malaysia pia hawafanyi kazi. Mimi nakumbuka nilienda Malaysia, nilikutana na Watanzania kule, wakaniambia bwana, sisi kuja sisi hatuna part time. Nikamwambia basi nilikuwa na mko broke, basi twendeni, it's all on me, the bill is on me. Lakini kwa sababu gani nilifanya hivyo? Kwa sababu naelewa changamoto ya kuwa mwanafunzi na hauna fedha ya kujikimu au una fedha tu ya kula.
Yeah. Kwa mfano kama hapo ulizungumza point kwamba USA wanahitaji TOEFL, hawahitaji IELTS. Manake hapo manake unaangalia chuo. Chuo kinakupa eligibility criteria zozote kwamba chuo chetu kama ni TOEFL wanakupa marks fulani.
Ya kuna vyuo vingine wanahitaji either ya hicho kimoja.
Yeah,
Yeah. Lakini mtu tunatakiwa ajue tofauti yake ni kwamba hii imetengenezwa na Wamarekani, hii imetengenezwa na wa British.
yeah. Yaani wewe sasa ipo hivi, Watanzania au watu wengi ambao tunakutana nao wanahitaji msaada wa East Africa, wengi wao akisikia umeongea anakuwa ameshapiga confirmation. Yaani kama amepiga muhuri kichwani kwamba hii ndio inavyokuwa.
Okay.
Wewe kasome, fanya tafiti zako chini, jua kwamba hiki kitu ili niweze kukipata inabidi ni apply hivi na vile. Umemaliza. Unataka msaada wa visa, umeona ni changamoto labda kufika sehemu fulani kuapply wewe kama wewe, unaweza ukaomba msaada. Hivi bro, unamfahamu mtu yote ambaye yupo ofisini naweza nikaongea naye? Hapo mtu anaweza akakusaidia. Lakini ukianza eti mimi bwana nataka visa, nisaidie nipate visa, mimi sijui jinsi ya kupata, hapo ndio utapigwa sasa. Wewe unaenda mwenyewe.
Kutoa ule uoga wa kuface challenges.
Usiogope ofisi.
Kwa sababu watu wengi wanaogopa kuzungumza na watu au kwenye hizi ofisi.
Yeah.
Kuingia ofisini na kuface office kuzungumza nao. Lakini tujitahidi kuwa na confidence kwa sababu hiyo ndio changamoto kubwa yetu sisi wa Tanzania.
Pia kwa vijana wengi ambao wanatamani kwenda nje ni ngumu sana kuapply wewe kama wewe, hilo linafahamika. Jiunge na maorganization ambayo yana mataifa tofauti tofauti, labda German na kadhalika. Wewe jiingize hapo kwenye maorganization, volunteer mwaka mmoja, miezi kadhaa, wakikupenda utaona tu zinatoka labda fursa za scholarship. Jiunge humo kwenye macompetition, ofisi zinakuwa zinagharimika na kuprocess kila kitu, inakuwa ni easy chance kuingia nje.
Yeah. Kwa hiyo ni swala la muda la kujipanga, kujitathmini na kufuatilia information ambazo ni sahihi na muhimu kwenye safari yako. Kwa hiyo basi kufikia hapo kwa leo, nataka tufunge mjadala wetu na imani.
Naona tumeongea mambo mengi sana kwa muda mfupi.
Yeah,
Yeah.
hatuwezi kwenda kwa undani sana kwa sababu tungemaliza segment ndogo, lakini tunagusia vitu vingi.
Yeah.
Sisi tunaweza tukamshauri mtu ambaye pia amebahatika sasa kusikia podcast hii, kwa sababu kuna watu wengi pia tumeshawasaidia sisi, washakuja huku kusoma, na kila siku tunapokea watu wanaomba ushauri na tunawapa muongozo, roadmap ambayo inawasaidia sasa kwenye safari yao, kama ni applications za visa na vitu kadhaa kama hivyo. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye ana changamoto ya visa application, lakini kama unataka kuja kusoma Taiwan, anaweza akatu text sisi, akatafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii, sisi tutakupa ushauri wa bure.
Yeah, ushauri wa bure.
Yeah. Tutafute kwenye Instagram yetu kama Authentic Swahilians. Kama ni YouTube, comment hapo, sisi tutapita kuangalia, tutakupa ushauri wa bure. Kama ni Spotify unasikiliza, comment, sisi tutaona na tutakureply, tutakupa platform na tutakupa ushauri wa bure na hatua 1, 2, 3.
Yeah. Na pia kama ulishawahi kupigwa na scammer na ukaona tekniki imekaa kibabe sana, unaweza ukatushirikisha, labda tukaongea siku moja kwenye podcast zetu.
Yeah, ukatupa experience yako ilikuwaje ili mtu mwingine pia apate.
Ulipigwa tekniki ya kibabe.
Da, maskama za wana huruma. Yeah, basi tunashukuru kwa kuwa nasi, shukran kwa kuwa nasi kwenye 10 over 10. Leo tumejifunza mengi kuhusu faida na changamoto za kubadilisha makazi au nchi kwa ajili ya maendeleo yako. Tukiwa na malengo na mipango mizuri, tunaweza kufanikiwa popote pale. Kwa sasa, kwa heri, jiunge nasi tena mpaka wiki ijayo na mazungumzo mengine yenye msisimko. Mimi naitwa Jackson Lusagalika, nilikuwa na mwenzangu.
Kefa Victor.
Mpaka wakati mwingine, bye bye.